Katika ziara yake nchini Msumbiji, Rais William Ruto alikutana na wafanyabiashara katika kituo cha kitaifa cha Joaquim Chissano eneo la Maputo. Katika mkutano huo, Rais Ruto alitangaza kuwa Wakenya sasa watatumia leseni zao za udereva nchini Msumbiji sawia na wananchi wa Msumbiji wanapozuru Kenya.
Having a Kenyan driving license is as good as having a Mozambican driving license. Now it is the responsibility of ambassador to make sure that that becomes the reality, because we have negotiated and we have agreed.
Rais alichukua fursa hii kuwashawishi wawekezaji barani Afrika kuleta biashara humu Kenya na katika nchi zitakazotoa vizuizi.
Bringing together the three economic communities, EAC, SADC and COMESA, will build a market of close to 720 million people with a GDP of $1.3 trillion, and therefore we will give ourselves, as about 28 countries, an opportunity to trade within ourselves, eliminate barriers, reduce bureaucracy, and also tear down unnecessary impediments.
Hata kama mimi asingeniambia kwamba huku nyinyi wa Kenya nisingejua. Lakini tunaomba muendelee hivyo hivyo, msaidie hata biashara hizi. Biashara ndogo ndogo ndo zina employ watu wengi sana, sisi tunajua.
Ruto vilevile amewafahamisha Wakenya wanaoishi nje kuwa huduma za serikali mtandaoni zimeimarishwa. Pia amewashawishi wananchi kuweka akiba kwa kuwa serikali imeimarisha huduma katika hazina ya kitaifa ya malipo ya uzeeni. Harriet Chimea, K24.